Wadau mazee, mtuambie mazee mnaendeleaje bana.
Yes.
We are back mazee, and as you see tumeleta mazee, watu walikuwa na kurequest sana.
We're back.
Oh my God, mko miss?
Toka asubuhi.
Marya Prude mazee is in the building.
Para, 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 para.
Yay! Yay! Let's go.
Let's go.
Wase walikuwa wanauliza penye huko kutoka asubuhi. Tuko like, okay, tuwezi anza na warembo 6 am mazee.
Unajua hiyo ndio ilikuwa comment ya kwanza. Hiyo ndio ilikuwa comment ya kwanza, Marya Prude kwa wapi?
So
Yeah.
Ah, Auntie Wapoda amefika.
Manze.
Auntie Wapoda amefika mazee.
We're in it.
Calm down, ndo huyu hapa.
Yeah, George Waweru is in the building pia, fellow light skin.
In the building kama kawaida, yeah.
Light skin.
Yeah, tuna balance, tuna balance.
By the way, madam light skin mnapendanga machali light skin.
As in, maze, tunataka, unajua, kubalance hiyo.
Mnakuanga na unity. Wewe unataka ni dark.
So
Hi guys, that's been my time.
was but as we complement each other, isn't there, George?
Yeah, that's we finish each
Yeah.
Two bodies hawezi coexist
other's. Yeah.
Sentences, you know.
mazee. Hiyo lazima kuna nini, kuna ka friction pale. That's why Manu mazee ana make sense na wewe. Unahitaji msee darkest.
Yeah.
Hey, hey.
Unahitaji msee dark kama Manu ndo ni a compliment.
Lakini manzige jo.
They can see something.
So, hapo kwa comments za Marya Prude Podcast.
Usidoubt wisdom ya watu wengi.
Yeah.
Hey, kuna msee mpaka akaniita Mrs. Kisiangani.
Hey!
Hello.
Ai!
I was like, hey, maze.
W for wife, W for wife, wadau,
Hey.
Finya hiyo kitu.
pigeni W's in the chat. But mi naona the appeal. Unasema like hii haiwezi work.
Haya kuna. Yeah.
Because umse pia ni diva kiplani, but like unahitaji like someone like Kisiangani dark.
But see, also Bashir is my first love, so I'm sorry, but lazima.
Okay.
Yeah.
But wase wanasema mko na chemistry mbaya sana.
All right. Yeah, we do. Absolutely, we do. We do. We do.
Ulipatana wapi na Kisiangani?
Kisiangani tulipatana nini? Radio Generation.
For real, that was the first time.
Yeah, that was the first. Okay, that was the first time he met me.
Oh, okay.
But now me meeting him, nilikuwa namjua from stand-up comedy.
Ulikuwa unamjua?
Oh.
Yeah, because I love going for shows for stand-up comedy. So nikamwona akiperform hapo Two Grips. Yeah.
Punchline? Ulimwona Distant Relatives?
Back in the day, back in the day, back in the day.
Hey. Yeah.
Au kuniona nikiperform pia hapo tu Grips.
Nilikuona pia.
Au kuni ama hey.
Nilikuwa tu like, hey, that guy is kind of cute. Okay.
Ah.
Wadau, mnaweza ishia sasa.
Mse ametafuta hiyo.
Wacha nipige na Maria.
Anukuja uingie jamani.
Wacha nipige na Maria kiasi.
By the way, mi nilisema hivyo by the way when I saw you.
Hey. Wala.
For Kisiangani, I knew him because of Kitengela stories. You always had a Kitengela story. So at the back of my mind, nilikuwa tu like, oh, that comedian who has Kitengela stories.
A Kite comedian.
Ule ni comedian wa Kite.
Yeah.
We also have a Wete comedian
So,
Wite
hapo.
Waitethie ni.
wite.
yeah, Hoite.
Wete. Jack Alita in the building.
That's Hoite there. Oh.
Unajua Witeithie?
Jakalita pia ako hapa ndani.
Yeah, that's on our way to Ushago.
Aya, hawa si wajua Witeithie.
Ah.
Yeah.
Hata mimi najua Witeithie.
Unajua si ushago yetu inakuwaga tu around, around.
Around mazee. But then you wase wote ocha yenyu ni hapa tu.
Ni wapi Kendall?
Huh?
Ni wapi? Ocha kwenyu?
Murang'a Maragua.
Ni hapo tu.
Wewe?
Ni hapo tu.
Hiyo ni how many hours?
Mimi ni wa Ruiru mse.
Kai Jesus. Ukifinya vizuri 50 minutes.
50 minutes.
Eh.
Eish.
Si
George.
Ukidrive like a normal person, an hour 30.
mbali. Murang'a Kiriaini. Kiriaini, I don't know where it is.
Kirini, karibu Nyeri.
Kiriaini? Hey, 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 hapana bana.
Murang'a.
Ni hapo.
Kiriaini.
Yeah.
Kirini iko karibu Nyeri.
I'm telling you, George.
Karibu Othaya, Nyeri County
As we
Uko ni home?
that is.
no, I think like we are, we might be, like our, there's a way of our temperament.
Maybe related.
We are, yeah.
Spam the W's in the chat, you guys.
We tulia, tulia. Ameniita cute tu saizi. Ngoja kwanza ni shine. Utapata time yako, utapata time yako.
Guys, guys, calm down. You know.
Unataka wase waanze kupigana hapa Marya Prude. Unajua ni venye Kisiangani ajisikie hii betrayal of the highest order.
Hapana.
But hiyo tu ni blood.
Yeah, you know, it goes deep to
Unataka hii live iishe saizi.
Ushaisikia stereotype ya wase wa Murang'a wakuangi light skin?
genetics. Hey, which part gani?
Nyeri ndo huku wa light skin.
Hapana, mi sijasikia hiyo. Wewe umeona watu wa Murang'a hapa?
Unajasikia? Tunashangaa.
Honestly, yeah, there's something about that.
Amkuangi light skin.
Kuna kitu kwa hiyo?
I think so.
Iko?
Yeah, I think there's more light-skinned people from Nyeri.
Oh,
Nyeri ndo iko na wase light skin.
interesting.
Yeah.
Banyeri pia mazee mademo anakata ni transformer.
I didn't know that.
Ayuko ni kubaya.
Bado inaendelea.
But mi napenda maboy wa Nyeri kiasi.
Joanna transformer.
Wana calm down, they are kidogo.
Wako harmless.
You know, like, yeah.
So hiyo stereotype ya hao mademu, kwani ni wa aggressive ama
Me, I don't think ni madem, I think ni maboy. Si ni kaa kusema madem also wa Kiambu.
Yeah. But they're known for something else, Wakiambu.
Four?
Steel wool.
Steel wool.
Still will.
Oh, kwa food.
Yeah, unasiaga hiyo kitu.
Ile kui ground.
Yeah.
Ah, eh.
Okay.
But
You've never had that?
No.
Nishaisikia. Nishaisikia
Yeah.
Mi ile stereotype
Ama
ukioa demu wa Kiambu utadedi wa kwanza.
najua. Yeah, that's how I know.
exactly.
Eh.
Yeah.
Yeah.
So unajua. So una avoid mademu wa Kiambu sasa ama?
No, ukioa demu wa Kiambu ujue tu like you'll be good in terms of like pushing you to do better. You know, they push you.
Oh yeah.
But si ati ni wa Kiambu pekee. I think wa Central tu wote.
Yeah.
Na kuweka mchele pia ni nini?
Eh.
Stereotype ya nini? Ya Murima ama?
That's yeah.
Eh.
Ah? No, is that?
Wewe, hiyo ni kila
Sishori babes hiyo si
Hiyo ni kila mahali.
mtu.
kila mtu anaweka mchele.
Ah.
Bora tu umefika tu place unataka what to happen huko mbele.
Eh.
Eh.
Yeah, usi bana.
But mingi ziko wapi though?
Anaongea kama kama mchele. Kwani ujiweke mtu mchele?
Mazee ni kama akona experience.
Yeah.
Hapana bana.
Barao mademu wa kuwekeana mchele wanakaanga mbadala yenyewe. Umeona hizo mapicha zao za DCI?
Wanakaanga tu same same.
But ile ushe notice
Same same.
Ai, kweli.
ile kamera ya DCI yuko tu hivi iko design iko
Mi honestly no, mi naonanga hiyo
Hapana.
wewe mbaya.
niko like umse aliyekewa mchele alikuwa na deserve kuwekewa mchele yenyewe, you guy. I swear, hao mademu wanakuanga wako mbadala yenyewe like ai.
Wow. Hivyo ndio utasema. Si labda hiyo ni type yake.
Ai.
Eh?
Ai.
Yes, labda ako na preference.
Ah, alright.
Ai, zi.
Huwezi sema mtu
Unaweza.
Preference, mi sidhani kuna mtu ako na preference ya kuwekewa mchele.
No preference ya au mademu wenye wanakaa wenye wanawekewa si mchele.
Like on some character.
Wewe hujaona hiyo picha mazee.
Sasa wewe ndio ni cause tu.
Wanakaa very rough. Like anakaa nika
Si labda
That's what.
no, anakaa ni dem anaweza kuwekea mchele, hiyo ndo nasema.
anapenda, he likes it rough.
Like nikimwona hivi niko like
Si ndio nasema una
Labda
be smart.
nafunika drink yangu mazee.
that is what makes him tick. You know?
Hey. Oh, umewekewa mchele?
Yeah.
Okay. So you know what type of people you like.
For real?
Uliwekewa nani?
Yeah, for real.
So mademu walienda loss hiyo siku.
Alafu nikamka kwa boy wangu.
Eh.
So,
Okay.
Ah.
6 p.m.
All right.
I don't remember an entire day.
Walai, for real, for real.
Yeah. Yeah, my simu nilikuwa Thika.
Ulikuwa club gani?
Ulikuwa na kila kitu?
No, my documents, my phone, everything gone.
Na boy wako wasema aje?
Uh-huh.
Si boy wangu ndio aliniokoa, alipata kaa nimezima mahali.
Oh, boy wako alikuokoa?
Oh, okay.
Ah.
Hopefully.
Hamkuwa ndo nasema.
Naamini. Mi muamini. I chose to believe him.
Wewe boy wako itabidi tumemuuliza maswali mbili tatu.
Because
Yeah.
So ulikuwa
like,
Whole memory.
umeenda kufanya nini ukiwa solo?
Huh?
Ulikuwa
damn, that's scary
Tulikuwa
umeenda out
though.
tumeenda na yeye and then I left him to go do some man stuff.
ukiwa solo? Ah, ulikuwa umeenda naye?
Tulikuwa tunatoka mtaa pamoja.
Ah.
Mbona yeye
Okay.
Na mbona wewe ndo
hakuwekewa mchele?
Ama wewe ulivutwa on the side with the ladies.
ulizima?
No, I went, you know how you get drunk and then you just leave your pals and then go do something, some weird,
Or mchele lady.
Piga side quest.
exactly, like a side quest. And then for your side quest, they saw probably I was alone, took advantage of a young, hairless boy.
Handsome, handsome, good looking.
Thank you, yeah.
Wali make profit hiyo night ama was it an
Yeah. Simu yangu?
Looking vulnerable,
Walitoka bure.
Yeah, with the pink and
Oppo?
you know.
everything, yeah.
Walitoka na Oppo na ID.
But thankfully, honestly, my friend, big up Joji. Yeah.
Joji.
Yeah.
Damn.
But wasee wekewa mchele mazee on a regular.
Oh, yeah.
Mimi nikiekewa mchele sitairudi kukunywa.
Right.
I swear. Hiyo feeling ni mbaya, like unaamka like sio shit ulala like the whole day.
Wow.
But ulala fiti lakini.
Alafu unakojoa ina ban mazee.
Oh my gosh.
P na ban.
Okay, ilikuwa story ingine, but
And you didn't do hanky panky. Oh gosh. So it's like a drug.
No, I'm kidding.
It's like a poison.
That was another story, but yeah. Hiyo ni unalala tu nasahau.
Marya Prude mazee.
That's another story.
Yeah.
Okay, do you want to give it or tuweke tu chini ya maji?
Not on your podcast, maybe.
Okay.
Yeah.
Hey, hebu niandike episode. George coming to tell us.
Kwani mtu lazima akuwe na STI ndo aandikwe kwa hii episode yake? Hata mimi nimewahi chomeka.
Ah, bash ilitoka kwangu.
Hivi ndo wase wana book my episodes bana. Alita changamka wewe hujai nini?
Naona hapa mnajibukia hapa mbio mbio.
Hata
Clean boy, eh. Ingia podcast, bro.
Oh gosh.
So podcast mazee, the Marya Prude ulikata jina yangu mazee.
He's a man, it's because
Hiyo jina ilikuwa kali
Umepata jina?
ilikuwa kali
sana.
What was that?
by the way. He suggested the real by Marya Prude. Oh, yeah. But we decided to go with Marya Prude Podcast.
That's nice, yeah.
Yeah. Yeah.
We na nani mlidecide? We na man.
It was,
Walidelegate.
Wase wako na ma sidebar wana discuss manini zangu.
a joint discussion.
Siku to the Prude Podcast.
The Prude Podcast.
Bila the man.
Kuna msa alisema don't be prude.
Ah.
I don't think I'm a prude though. Mm-mm.
Are you?
I'm not.
What does that mean?
Okay.
Prude inamaanisha?
Huh? Prude ni msako shy shy, you're not coming out of your shell like sexually.
Like sexually,
Yeah.
Oh, sasa si don't be prude podcast.
yeah. Don't be prude. Hey, that's such a long.
Nime give up na hizi manni basi.
Don't be prude. Ite tu the Prude Podcast.
Yeah, so tuliamua tu tuende Maya
So episode 1 inatoka siku gani?
TPP.
Inatoka every Wednesday kuna new episode.
Broadcast.
Every Wednesday.
Yeah.
Oh.
Sai subs wamefika?
So yeah, the next episode tushashoot.
Sai subs wamefika?
Oh, nice.
Subs wamefika 400. Hey, thank you subscribers. Hey, Manzige wameni support jo.
What? Hey.
Hey, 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 Nziges man, thank you.
Love life yangu imekuwa matriso wadau. I'm still here.
Tuko na 440 subscribers.
That's amazing.
Utaiweka Spotify?
Yeah, and I only had four. Tuko Spotify already.
No, nice, nice.
Yeah.
Mwende muisikilize Spotify, msiwatch tu peke yake.
Your Spotify ni useless.
Whatever preference you have, how you want to see my face, YouTube, kama wewe ni msee wa on the go, Spotify.
Nili kuinspire mazee kupiga podcast.
Actually, hii podcast, the Kisiangani podcast.
By the way, ume build mazee wasee hapa wanakufollow mbaya sana.
Yeah, guy, hey, Nziges are, it is.
Tumekuwa na a whole family hadi kuna ni Uncle Pod.
Uncle Pod ni nani?
Ajua Uncle Pod ni nani?
Brian Oduor.
Ah.
Wase wanamuulizia jo sana ni.
Yeah.
So every Wednesday utakuwa na ma guests?
Every Wednesday, yeah, tutakuwa na our guest. We want to work on the set to accommodate hosting guests because I say it's just me, and I think the first episodes itakuwa two monologues.
Isi mimi ilikuwa hivyo.
So utakuwa unaongelea nini?
Vitu different different.
Tune in.
Kama.
Si sasa utacheki uone.
Prudeness.
So ma guest wanakuja after episode gani? Mimi
Tuseme after like
Yeah, weno yako iko open by the.
nataka nikuwe guest wa kwanza hapo mazee, ni make sure nime solidify.
yeah. Mama wa pod lazima tukue na nini?
Let's go.
You got to come and tell us.
Of course.
Na umeangalia like the subs majority ni like, can you check like the gender?
Yeah, we can check, but I haven't like assessed it yet.
Okay.
No.
Yeah.
But like are you targeting a specific gender ama venye itaenda ndo itaenda?
No, not really. Vile itaenda iende. And
Okay.
No.
also, I'm very accommodative when it comes to, because what I'm talking about is not feminine stories. Ama.
You're just talking about real life ama.
Yeah. Kama ni grief, it affects everyone.
So itakuwa Oh, okay.
Kama ni divorce, it affects everyone. So,
Utafuti co-host.
As is easy.
What?
Utai co-host?
Unapiga solo.
Marya Prude podcast.
Why podcasting and not like a vlog?
Si pia ni Kisiangani Podcast.
Hii do unataka kula tu solo yani.
Si tutajua mazi kisonga. The thing is, and one thing that Mr. Kisiangani kept on telling me, just start and go, then you'll figure it out as you move. And that's why I want it to be very consistent.
Point and shoot.
Like every Wednesday, there's something coming out, there's something coming out here.
Yeah. Okay.
All the best, Maza.
That's polite. All the best.
Thank you so much.
Si tuko
Yeah.
I'm really excited about it.
hapo mazee.
Yeah.
Yeah, and the way the Nzigas have come and like people just supporting, I'm so, so grateful.
So mafano wako utahitaji.
Huh?
Mafano wako utahitaji.
What's your Nzige?
Tutajua as we go.
Hauna a clever name hapo under your sleeve?
Yeah.
Ama hiyo mchele inakuaffect hadi saizi.
Not really.
Kidogo tumuulize, have you peed
Sikumbuki 24 hour.
Nilikuwa nashangaa mbona msee
lately? Do you feel a little
It's okay.
anakaanga a bit off mazee.
It's okay.
Kumbe ni aliwekewa mchele you guy 1997. You
Yeah.
Oh my gosh.
guy ikaharibu mazee brain cells zake.
Yeah. Uh-uh.
But umekuwa ukifanya nini sasa now that uko around? Are you planning to go back ama wewe uko hapa full time?
Yeah. No. I'm here. I made the decision to stay.
Oh.
Yeah.
Bado utaendelea na job ama?
Hey. Sasa si ndio hapo we are trying to figure it out.
Because ulikuwa unapiga very serious corporate job mazee huko nini?
Eh, mazee. Sasa ina feel kufanya consultancy.
Oh.
Yeah, as I figure this thing.
Like still under accounting ama?
Yeah, because that's my strength and that's what I've done for the longest.
Oh. So consultancy unaambia wasee vitu za kufanya badala ya wewe kufanya ama?
Hapana, naweza fanya lakini not necessarily as an employee, but I can consult with my company.
Oh. Ulifanya hizo ma CPA sijui A up to Z.
Nilido, yeah.
Zinakuanga ngapi? By the way, zinakuanga bob.
K mpaka K huko, yeah.
Huh?
Umepiga zote?
Yeah, and also, no, sikupiga zote. Yeah, usifinye.
Tulia.
Hapo katikati nilipata
We like an honest guest.
mi nilipata job hapo katikati nika. Yeah, but hopefully I want to go back to school as well.
Oh.
Yeah.
Studying the same thing.
No, I want to do marketing.
Marketing.
Ulianzanga na accounting by the way, like
Okay.
Yeah, that was mzai wangu mazee, hata sikuwa, hata results hazikuwa zimetoka.
CPA, that was your name.
Packages ya nilienda kudo zinaitwa accounting softwares.
Oh, okay.
Yeah, hata siku haikuwa hizi ma MS
MS DOS.
Whatever, yeah.
Office sijui nini.
Mazee mi sikufanya
Suit.
Ili mi nilipelekwa hapo.
packages ba. Mi nilifanya agriculture.
Hey. Unaweza nini kuwa farmer?
Mimi sijui waswali niangalie wakona.
Si utuone, labda unajua we are.
Msee, in another life alikuwa tumbo, ungekuwa huko.
Nadhani naye anafaa kulima hiyo 60 acres, you guys.
Yeah, maze.
So
So nilifanya hizo ma QuickBook,
Jack Alita, is that mic on? Sorry.
ndo anajaribu kuini
It's off.
Kuifinya kabisa.
Because iko on ina pick up all those.
hizo mani.
all those movements.
I guess maybe tuangalie nini? Tuangalie chat inasemaje.
Ina pick up.
But I don't know.
Yep.
Si angekuwa anasema.
Ah, mazee poleni manze.
Okay.
We can go through.
Salimia wase, niko sure wase wana dedi hapo bana.
Yeah.
Unajua tulikuwa 3 something, 3 ish, you guy.
Yay.
Marya Prude mazee una convert, you guy.
Tuko ngapi sahi?
Watu wananusa tu huko unaongea.
Ah, iko sawa?
Manze. Hi guys.
Salimia watu kwa chat mazee.
Hello. Hello. Hello.
1 2 1 2.
Hello.
Bwana George, unasemaje bana? Wewe una feel aje?
Niko about?
Mimi nilikuwa nimewekelea mazee sleep ingine noma sana.
You guy mbona ni lal the 24-hour pod.
Iko sawa?
So many comments.
Iko sawa?
Chana nao sema mazee.
Ah, nice.
Mwambie you're your own independent woman mazee.
Yeah. Hey.
Achane na shadow ya nani?
Kuna boys hapa anaitwa Ian amesema kusikiza Maya on Spotify is an insult to the blind.
Hebu skip pale.
Eish, eish, eish.
Hey,
Ii, niggas uko
Eish,
awit we
creative.
eish, eish.
pod here cheza cheza.
We, kwani siku hizi comment section iko na
What?
Hey, amekuwa
AI capability ama wase wanaandika mapoems hapo.
Yo.
Tulieni, tulieni mazee. Pole pole, kila mtu atapata chance ya kusimp.
Z, Z. Mm-mm.
Na umepatana na nini nzige in the streets?
Oh yeah, I have. I have. I have.
How was the interaction?
It's nice. It's nice and respectful.
Alikuwa respectful, si ndio?
Very, very respectful.
Na hivyo ndo inafaa.
Yeah.
Ameniita cute. Nikisikia mmemwangalia tunaweza kosana sana mazee.
Hey, kuna msi hapa amesema naitwa Next. Next amesema, hey, George naye huwa amekapitia.
Oh, you're the burning thing. If I can I'd write a book, honestly.
Hey, hey.
Yeah. Called Burn Them.
H-Town representing blessed.
You guys, 425 guys on the nini mazee.
Houston. Yep.
By the way, kama una watch, make sure mazee you like and subscribe. Inaweza kuwa ni
Yes, sir, man.
Na uambie mabeshte wako pia wa like and subscribe.
mbaya sana if you are watching for yeah mazee, waambie ni actually guest wetu mazee ameingia what a guan.
Hiyo button ya share msee.
Yeah.
So guys mazee, be ready, be ready, be
Watu wazito hapa ndani.
Yep.
ready as guest anabomoa hapo. Make sure you guys are seated very well because the next segment of this thing tumebakisha how many hours by the
Takuwa hot. The countdown on the najua tuliguza ka 10, yeah.
10 hours ama
10 hours.
9, 9, yeah, tuseme like 10 hours by the way.
Yeah.
Tusoma comments ama we do the
Marya Prude alikuwa anaangalia watu wanani.
Yeah. Tuko hapo kwenye comments. Yeah.
okay.
Kuna mtu anasema leo anti wa pod ameoga yake yote. Hizi backhanded compliments watu wanatoanga wapi?
Thank you very much. Thank you very much.
What do you mean leo? Si unaoganga daily?
Every day, every day.
Ah, sio, wanafaa wajifunze mazee ni hizi ni.
But I appreciate the comment.
Kuna mtu amesema you look nice.
Thank you. Thank you. Thank you.
But hajasema ni nani.
All of us? Okay.
So acha nichukue hiyo.
Okay, take it.
Hebu
You
Okay, yeah.
panini.
look nice, Mr. Bashir.
Angalisheni hiyo kamera wa side yangu for a while mazee. Pia mimi mazee ai.
Mazee jo Jack amekuwa kwa history.
Wacheki hiyo kamera pia niangalie mazee.
Kuna mtu anasema Kipto panga line kama Kisiangani.
Itaniangalia numbers zi drop from 400 to 200 manze.
Mimi nimevukishwa line. Ameniita cute. Kama mlikuwa kwa line wadau izeni, mimi ndo niko hapo, niko kileleni. Kuna mtu
Jack, unajua wewe ndio umerudisha hizi numbers, man.
Eh, manze.
Shukran, bro.
tunasema W for COO you guys.
Mlikuwa
Shout out to you
Let's go.
600.
Go.
yako yote mazee.
C.
Naona hey, hizi nani huchagulia wase hizi majina za YouTube? Zaipata tu jina ya YouTube tu like simple. Like zote ni kama hii sijui ni
Nini?
I think it's asphalt.
As Vlatan anasema yo Kayole locked.
Yeah, in 1960, East
Let's go.
By the way ni
Side, East
Nasikizwa hadi Kayole.
In the building.
Side.
mse wa Yols.
Yep, yes,
Mwongo.
Ah.
1960.
Side gani? Exactly.
Shauriane, Shauriane.
Kuna place inaitwa Tushauriane.
Yeah.
Wewe ni wa Kayole?
Oh.
Yeah, mimi ni wa Kayole, man.
Mbona unashtuka Alita?
Raised.
Nashtuka.
Kwani siku hizi Kayole inatoa breed gani bana?
Ah, mtu wangu unafaa kuingia ground, check,
Wacha nikwambie you
Ground could
man.
guy.
different.
Born and raised ama?
Ah, born in Dandora.
Ile hiyo bele yenye iko hapo.
Ah! Born in Dandora, raised in Kayole.
Raised in Kayole, man.
Eh.
Unaweza throw hands.
Eh, mbaya.
Ah. Okay.
Usimuone.
Hey. Woo.
Ushai. Walai.
Ah, wewe. I can defend myself.
Usimuone hivi mazee.
Let's just say that.
Okay.
Kuna msee asubuhi aliuliza Maya ako wapi, mwingine akamwambia ameenda kupika nini, ameenda kupika Kiswahili or like language. Nilikuwa like, wa sawa.
Mtu anasema mazee, someone tell Marya Prude not to disappear after the launch of the Marya Prude pod.
Ah, bana, I cannot disappear.
So utakuwa bado unakuja hapa unani, yeah, mazee.
We are family. We are family.
We are family.
Tumekuinduct into hii familia yetu yake yote.
Yeah, and there's no way I'm going now. Yeah, I'm here.
So acha tuendelee na hii story yenye tulikuwa tunapiga hapa very serious mazee.
Ya kuchomeka ama gani?
Story ya George, so
Msiku kuibiwa huko Thika.
uli heal fully hiyo kuchomeka?
Huko from? Na nikarudi.
Ulikuwa umeenda sherehe wapi kwanza?
Ulichomeka tena?
George,
Huh?
I know, ukarudi.
ulikuwa umeenda wapi? Hiyo sherehe ndo uamke Thika.
Ilikuwa nilikuwa huko, I was in
Were you in Nairobi? Oh, it was in Thika.
Ulikuwa Thika?
Thika in a club
Okay.
in my campus days, and then after that ndio nikaamka sasa Ruiru kwa beshte yangu.
So ulikuwa unatoka KU unaenda hadi Thika?
Yeah.
Hey.
So there was the transit between Thika to Ruiru that you have no idea how.
Yeah. Yeah.
So at
Oh, wow.
An entire day.
what point ulichomeka?
Kuchomeka? The P? No, that was just a joke.
Okay. Sawa, anyway wadau, sisi tulikuwa tunashikilia as the guest mazee na nini. So Mike, tuingie break kiasi and then turudi. Okay, sawa sawa. No, tunasikia history ya huyu msee mazee kuchomeka jo. It's very interesting.
Niupate ingine ya Thika bado.
Yeah.
Okay.
Uko na zingine?
So,
Tell us more.
in my campus days, I was a really kind person.
Msee amesurvive moto ngapi you guy?
I still am.
You are.
So tumeenda hii strip club. Ni Pokies. What's it called? Pokies.
Naijua hapo Thika.
So man, like this men are just, unajua tu dem yani tu tunakaa tuna life yani, like they're being forced to do this.
All right. Okay. Oh, God.
So I felt pity for one.
Yeah.
Nilikuwa na kale kabia kamoja nilikuwa na nyonya. So I just lifted it to her and then she took it.
As she was dancing?
Hiyo ni stripper sasa.
Yeah, and then man, mazee aliniangalia na some puppy eyes yani.
Walai.
Ati aliku?
Nika kwa kunywagi mse, hata maji I think hakukua.
Oh, gosh. That's terrible.
Mwana alionja hii bia hivi, akanishika mkono, akanipeleka hadi huko room, lap dance, no charge.
Alichangama.
Did you enjoy the dance though? Oh, I'm glad you did.
Yes.
Juu ya drink nusu.
Yeah. Just for giving her a sip of beer.
Hey, me have had even, okay. Are we done with this story? I don't want to cut you off.
Yeah. No, I'm good.
Lakini au feel guilty though.
Yeah, those, yeah.
No, anakushukuru you guy.
Guilt, yeah.
See, we won't accept
Mi siwezi juu ya drink nusu msee.
Yes, I'm accepting. Sio mimi nime.
kushukuririwa.
Exactly. That's hard. Thank you.
We.
Mi thank you zingine siwezi kubali.
Kwa nini?
Hiyo ni kutake advantage.
Kuteka si
Si kutake advantage.
Msee unaweza pata alirudi next
umemsaidia.
Si hiyo.
week bado na hiyo drink nusu bado. Wapi ule demo wa huruma mazee?
Niko na, niko, bado niko na hii.
Unakuja na crate.
It's a thirsty one.
This time utasema it's chilled. It's chilled now, you know.
Yeah, it's good, chill. Yeah.
Suna leo ni nimejaza jaza.
Na wewe experience yako huko. Si umesema hata wewe ulienda huko.
Kwa Pokies.
Hebu tell us.
Mimi ndo nilikuwa naambia hiyo dem, mimi nilikuwa ndo nimempimp hapo.
Jifanye ukunywa au tuje kufeed.
Haya, sawa. Wadau, wacha let's go on a short break mazee. Wase wanadimbua huko yao yote.
Mazee ndo nashangaa naangalia.
Hey,
Ase mazee, kwanza huu boy.
Hey, watu wamepiga.
nimejaribu lakini mazee zi.
We maishi kwanza na kuo, uweza chukua nne nne.
Mike One mazee you guy.
Bana.
Oh.
Mike One kuja soma comments mazee.
Jeez.
Wacha.
Adios, man.
Alikuwa anajihurumia mbaya sana. Hiyo kitu imenisumbua.
Jeez. I'm like, hey, Rachel, sharing.
Wewe unaweza pita. It's on me? All right, guys, let's read some of your comments, your feedback over here. The guys had to take a quick break. Hello. Let's see what you guys are saying in the chat. Your guests are coming through. Bashir had to go out, Maze. Bashir alikuwa, he wasn't concentrating once people started eating. Okay, watu wa Maya, are you glad to have seen her? Let me know. Umeniframe you guy. Producer tunataka BTS. All right. Mike, tupe BTS tuone food ya Suave. All right, sawa. Let's do some BTS. Let's do some BTS.
Nani, let's hurry up. Tunashikwa na time.
We're doing some BTS.
Huh?
I think we're doing Obinna. And then after we do Obinna, because since we only have four mics, there's another girl, Big Fish, who's coming. So now you leave the set, and then we'll stay with Obinna and Big Fish.
Oh, okay. So at first it's Bashir, you, me, and Obinna.
People's bus. Can I leave it kidogo? How can I do it? Can I do it from here?